Poleni bwana tu tukapiga moja.
Hapo kwenye hilo.
Kwa sababu wao wamewajua kupitia ile logo pale.
Sasa lazima.
Chukua mashini na sisi. Mambo safi lakini.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo sasa utaingia tena hii au utapanda mbunge au
Inshallah, inshallah. Siwezi pigana na yule mishi. Na nafasi yake. Siku akisema hey, tunafanya mambo yetu na sisi.
Kabisa kabisa. Inshallah. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama unavyoona hapa tuko kwa chifu na huyu dada yetu mnaona hapa ni mheshimiwa chifu wa eneo kama hili la Likoni katika kijiji cha Bofu Peleleza, na huyu hapa ni MCA wa eneo kama hili, na tulikuwa hapa hapo awali na tukasema kwamba wanahitaji kisima cha maji ambacho kwamba kitawasaidia wale wanaokuja hapa, na ni watu wengi kwa sababu hii ni ofisi ya jamii.
Bofu Peleleza.
Kwa hivyo watu wengi wanakuja hapa na mara nyingi huwa hakuna maji, kwa hivyo wanapata taabu watu, lakini alhamdulillah kuanzia leo au tuna matarajio kuwa tutapata maji kwa muda mfupi kwa dua zenu inshallah. Na pia tuambiwa kuna vijana huwa wanakuja kucheza mpira hapo jiranini, pia huwa hawana maji ya kutawadhia, wakitaka kuswali hawana maji ya kunywa. Kwa hivyo kisima kama hiki itakuwa ni sababu ya wao kupata maji inshallah.
Nimetanguliza kusema majina yangu kamili, naitwa Binti Mohamed Rashid. Mimi ndio Chief Likoni Location. Alhamdulillah, twashukuru kupata neema hii, manake ni neema imetuingililia Bofu katika ofisi yetu ya community, na mradi mashallah pia utakuwa umewafaa wanajamii wote, kwa sababu kama ofisi ya umma watu sampuli sampuli hupata kuingia hapa ndani. Wakati wa basari tunafanyia hapa ndani, mikutano yetu hufanyia hapa ndani. Kwa vile tuna uhaba na wa maji pia ungekuwa umefika na huu pia alhamdulillah twashukuru utatusaidia kwa wingi sana. Asa bwana, hilo jina gumu Abu Shuraim, Mwenyezi Mungu inshallah akupe kila unachokitaka, akufanyie wepesi katika kila zito.
Abu Shuraim.
Kwa wazazi wako kama wako hai, Mwenyezi Mungu awape afya na umri tawil, na kama wametangulia basi Mwenyezi Mungu akawachagulishe milango katika milango ya peponi. Alhamdulillah, twashukuru sote, na kila mwenye nia kama hii twamkaribisha. Ni maendeleo na kila mtu anatafuta khairati kwa njia yake. Karibu Bwana Shuraim, karibu sana Mheshimiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Manuari, ndio MCA wa eneo hili la Bofu Mombasa Likoni. Mimi narudisha shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Pili nirudishe shukrani kwa mfadhili wetu Bwana Shuraim, Abu Shuraim, wewe pamoja na wale marafiki zako wote walioamua kuchangia kwa njia moja au nyingine ili hii mashine ifike hapa watu wetu wapate maji. Pia tumpe shukrani ustadhi wetu John Bega almaarufu John Bega ama Juma Uthman. Sisi huko tushamzoea John Bega. Tumpe shukrani sana na yeye pia kuleta mfadhili huku kwetu ili afanye hii shughuli zote. Na wazee wetu pia Mungu awape umri, muko hapa, tuwape pongezi zaidi zaidi. Tuwape pongezi Abu Shuraim na timu yako yote ambao mumeamua kufanya hii khairati, kwa sababu mmoja katika swadaka ambayo ni bora zaidi ambayo pia Mtume asisitiza katika dini ni maji. Ndio maana mpaka maswahaba wakati wa vita walikuwa wote wana kiu, lakini kila mmoja akimpasia mwenzie maji wamwambia mpe huyo ana kiu zaidi yangu. Ile chupa maji ilizunguka mpaka ikirudi wa kwanza, yule wa kwanza ankufa, wa pili ankufa, lakini mashallah wote wakapata ile sadaka ya maji tu, na ndio ikawa chanzo cha wao kwenda peponi. Kwa hivyo na ndugu yangu Abu Shuraim pamoja na timu yako yote, wale mlioamua kuleta hichi kitu, Mwenyezi Mungu ajalie iwe mema katika mema yenu, awajazie mizani katika mizani zenu za kheri, awaongoze katika kila njia. Na hichi kisima ambacho kinchimbwa hapa kiwe cha kwanza, na pale ofisini kwangu pia kama MCA kiletwe, na kwa wazee wao wa mitaa pia nao wapelekewe visima, kwa sababu hawa pia nao ni kama serikali kwao, pia wa mikutano kama vile mimi na Madam Chief hapa. Kwa hivyo pia nao nawaombea wazee wangu, ama ninakosa? Niko sawa? Nao Abu Shuraim ikiwa uwezo utakuwepo inshallah, hao wazee wapatikana, madamu yupo, utaonyeshwa nyumba baada ya moja. Tena hawa ndio wahitaji sana, kwa sababu hawa wazee wetu Nyumba zao zinazungukwa na watu na vikiwekwa visima watu waje wachote bure tu. Hata tukisema mambo mengine tuweze simamia baadaye, lakini wapelekewe tu ile mradi, tutashukuru sana. Na kwa hayo mengi machache, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri inshallah, wewe pamoja na sisi. Amina inshallah.
Asalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Athmani Swale, lakini jina maarufu ni Stego. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na pia nashukuru mfadhili wetu kwa kuweza leo kujitokeza, kwa sababu tumesubiri kwa muda mrefu vile ambavyo tulikuwa na hili jambo la shida ya maji, na tuliomba Mwenyezi Mungu pamoja na kuomba wafadhili ili tuweze kupata ufadhili. Tulisubiri kwa muda mrefu, lakini nashukuru hii leo hii ndoto yetu imetimia ya kwamba wafadhili wamefika hapa kuja kutuchimbia maji, ambao pia maji yatasaidia wanajamii, kwa sababu maji yakichimbwa hapa kuna wanajamii ambao wako karibu, wanakuja hapa kwa ofisi kwa shughuli kadha wa kadha. Kwa hivyo mimi nashukuru leo nina furaha tele, na pia pamoja na wazee wa mtaa ambao wako hapa na Madam Chief pamoja na MCA wetu, tulikuwa hapa tukipata kushuhudia hili zoezi. Kwa hivyo tunashukuru mfadhili wetu, Mwenyezi Mungu akuongezee na uweze kuendeleza na huduma hizi kwa sehemu zinazohitajika. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila yangu ni kutoa tu shukurani, na pia nashukuru mfadhili, uendelee na moyo huyo. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hamis Mohamed Mwanga. Kimimi nataka kuwatilia dua kwa sababu mimi ni mzaliwa wa hapa kabisa, nimelelewa hapa na ni mzaliwa hapa. Kwa hivyo nilikuwa nataka kukuombea dua. Sisi sote tumuombe Mwenyezi Mungu, haswa kwa huu mwezi mtukufu wa Shaabani, mwezi ambao ni wa budget day ya Mungu. Kwanza umlenga vizuri sana, kama sijui nani aliyekuleta hivi, umelenga mwezi mtukufu wa Shaabani ambao umetukuka huu mwezi huu. Kwa hivyo, a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Rabbana wal ikhwana alladhina sabakuna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ya kafi al bala ikfina al bala kabla nuzulihi min as-samai. Allahumma ya kafi al bala ikfina al bala kabla nuzulihi min as-samai. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaf'alu ma yasha'u biqudrati wa yahkum ma yuridu bi'izzati. Ya hayyu ya qayyum ya badi'a samawati wal ard ya dhal jalal wal ikram. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Mimi tu nitakuambia ya kwamba sio mimi ndio ninafanya mambo kama haya. Kuna watu alhamdulillah wako kutoka dunia nzima alhamdulillah, wao ndio wanaofanya khairati kama hizi. Kwa hivyo tuwapenda tuwape shukurani mama zetu au masista zetu kutoka Dubai pamoja na Sheikh Abdurrahman, ambao nyinyi ndio sababu ya kufika hapa na kuweza kuanzisha mradi wa kisima. Tunapenda tuambie Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, na siku ya kufungua inshallah tutarudi tena hapa hapa na tutaweza kuangazia mradi wetu wa kisima ukiwa umekamilika. La zaidi ni tuombeane Mungu, na mimi haswa nataka mniombee mamangu. Ikiwa muona nastahiki kuombewa au nastahiki kupewa kitu chochote, basi nitahitaji dua mamangu kidogo, hali yake si mzuri. Babangu ashatangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema kwenye wema kama alivyotuombea mzee wetu, na mamangu mniombee, Mwenyezi Mungu ampe afya inshallah. Kwa hivyo tuko pamoja, ukikamilika tutarudi tena na tutaendelea kufanya miradi mbalimbali kama kawaida inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Mimi nirudishe shukrani tena kwa wafadhili wetu kupitia ndugu yetu Bwana Shuraim, Abu Shuraim.
Na Mwenyezi Mungu tu awazidishie mema yenu, awaongoze katika kila jema, wazazi awape umri, awape afya, awape salama, na waliotangulia Mwenyezi Mungu awajalie mashimo yao yawe mashimo katika mashimo ya pepo, na wafanyie wepesi wale wote walioamua kuleta sadaka hii katika eneo hili. Kwa hayo mengi machache, mimi kama kiongozi wa eneo hili aliyechaguliwa na watu wa eneo hili nasema shukran sana, shukran jazila wa jazakumullahu khairi inshallah.
Tena natanguliza tena shukurani zangu tena za dhati kwa watu wote, timu yote iliyoungana katika msaada kama huu. Huu ni msaada mkubwa kama tulivyotangulia kusema, msaada wa maji ni msaada mkubwa sana. Vijana tunao hapo kiwanjani hucheza wakamaliza, msikiti uko hapa, hawana pali pa kutawadhia. Inshallah mlango wetu uko wazi, watatawadha na wataswali na alhamdulillah. Na tena naregesha tena shukrani kwa timu nzima waliochangia katika msaada huu. Alhamdulillah, sina lingine la kusema zaidi ya kutoa shukrani zangu. Alhamdulillah.
Nami namalizia tena kurejesha shukrani kwa ndugu yetu Abdurrahman kutoka Dubai pamoja na masista zetu kutoka Dubai. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maasalama jamaa. Inshallah tutazidi kuonana inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.